Hujambo na karibu katika BBC Michezo Afrika, kipindi kinachoangazia matukio ya kipekee katika spoti kote barani Afrika. Mimi ni Lynn Wachira, tulionayo wiki hii.
Michezo ina maana kubwa kwangu, inakufanya kuwa huru, unafurahi na kumshukuru Mungu kwa mandhari.
Alipata mafanikio mengi barani Ulaya ikiwemo kuiongoza Ufaransa kama nahodha. Patrice Evra ambaye ni mzaliwa wa Senegal anazungumzia maisha baada ya kustaafu. Ndoto ya Olimpiki. Kutana na mwanariadha Ayale Suleiman aliye na ndoto ya kupeperusha bendera ya Djibouti kwenye Olimpiki. Na vilevile tunazungumza na Hassan Kamara kuhusu kujiunga na Ligi Kuu Uingereza hivi majuzi. Shukran kwa kuungana nasi katika BBC Michezo Afrika. Tuanze kipindi nchini Senegal. Hivi karibuni mchezaji wa zamani wa Manchester United Patrice Evra alizuru mji wa Dakar alikozaliwa na kukutana na watu mashuhuri ili kujadili kuhusu mipango kadha wa kadha kando na soka. Tulikutana na Evra akijiandaa kushiriki mchezo wa kuteleza kwenye mawimbi ya maji kwa mara ya kwanza kabisa. Alizungumzia mizizi yake ya Afrika na vilevile kitabu kuhusu maisha yake.
Patrice Evra,
Shukran Patrice Evra kwa kuungana nasi katika BBC Michezo Afrika. Umevaa vazi la rangi nyekundu kama timu yako ya zamani The Red Devils ili kuteleza kwenye mawimbi ya maji. Je, huu ndio mchezo wako mpya?
Sio kweli kabisa. Hii itakuwa mara yangu ya kwanza kuteleza kwenye mawimbi ya maji.
un nouveau sport,
Ina maana gani kwako kutembelea taifa la asili yako na je, umekuwa ukija mara kwa mara?
au Sénégal de votre naissance, et qu'est-ce que ça représente?
Bah, ça fait
Nina vituo vyangu vingi vya watoto yatima Dakar, na kila ninapokuja hapa najihisi kama nyumbani. Najivunia sana kuwa Mfaransa mwenye asili ya Senegal.
fier d'être franco-sénégalais.
Nilizaliwa Dakar, kisha mimi na familia yangu tukahamia Ulaya, Paris. Najivunia sana kila ninaporudi Afrika na kuona maendeleo yote yaliyofanyika. Afrika ina uwezo mkubwa.
Je suis fier. Et c'est pour ça que l'avenir, c'est l'Afrique.
Nawaambia watu hivi kila mara kwa sababu nafahamu kuwa watoto wengi wana ndoto ya kwenda Ulaya au Marekani, lakini Afrika kuna kila kitu.
Aux rêves européens, américains, mais on a tout ici.
Tu n'as pas joué pour
Haukuwahi kuchezea timu yako ya taifa ya soka ya Senegal. Unajutia hilo?
Ça a été mal perçu. Est-ce qu'il y a des regrets par rapport à ça?
Moi, comme je dis,
Kama nilivyosema awali, siishi na majuto maishani mwangu. Nitakiri kuwa nilipotakiwa kufanya uamuzi baina ya mataifa hayo mawili, niliuliza wazazi wangu maoni yao na wakanieleza hivyo kwa sababu nilikulia na kuishi Ufaransa. Niliondoka Senegal nikiwa na umri wa mwaka mmoja na kawaida ningechagua Ufaransa. Ushauri wangu kwa wanasoka wengi kutoka barani Afrika ni kuwa wawe makini sana kwa sababu imekuwa kama uamuzi wa kisiasa. Kwa mfano, unapochezea Ufaransa na kuwa na mchezo mzuri watasema wewe ni Mfaransa. Unapokuwa na mchezo mbaya na kupoteza mechi watasema wewe ni raia wa Senegal.
tu es un Sénégalais.
Patrice, aujourd'hui,
Patrice ni mchezaji mmoja tu kutoka Afrika aliyefanikiwa kushinda Ballon d'Or, George Weah wa Liberia. Hivi karibuni kulikuwa na utata kuhusu mlinda lango wa Chelsea Edouard Mendy. Nini maoni yako kuhusu hilo?
Une honte, une hypocrisie totale.
Ni jambo la aibu na pia la kinafiki sana. Kwa maoni yangu, Sadio Mane ni mmoja wa wachezaji mahiri duniani kwa sasa. Duniani. Kuhusu Mendy, inaudhi sana kwa sababu ukitazama picha zilizotumika kwenye hafla ya tuzo za UEFA, walinda lango wengine walionyeshwa wakiwa wamevaa jezi na glovu zao, lakini Mendy alionyeshwa akiwa amevaa fulana ya mazoezi.
Et Mendy, on le met avec un t-shirt d'entraînement.
Makosa mengine kama tuhuma za ubakaji, lakini pia walitumia picha ya Eduardo kumzungumzia Benjamin. Tuache kuchukulia watu kama wasiojielewa wakati mwingine. Edouard ndiye mlinda lango bora Ulaya, lakini hayupo kwenye kikosi bora cha FIFA.
Faut arrêter de prendre les gens pour des... Faut arrêter cette hypocrisie.
Edouard hatolalamika, Mane hatolalamika, lakini mimi nitazungumza kwa niaba ya kaka zangu. Sipendi uonevu.
Il va falloir arrêter, il va falloir parler. Parce que ce jour-là, Edouard Mendy va jamais parler, Sadio Mané va jamais parler. Mais moi, je suis là pour parler pour mes frères. Et j'ai horreur de l'injustice.
Justement, sur la même thématique, tu as été peut-être victime de racisme en Italie, notamment au début de ta carrière, tu l'évoques d'ailleurs dans ton livre.
Tukisalia hapo tu, umekuwa mhanga wa ubaguzi wa rangi. Uliandika kwenye kitabu ulipoanza kucheza katika ligi ya Italia. Suluhisho ni nini?
Comment changer les choses aujourd'hui?
Moi, personnellement, ça me rendait plus fort. Naître noir dans ce pays,
Kwangu ilinitia nguvu zaidi. Kuwa na rangi nyeusi katika taifa hili na hata duniani inafungua njia za uonevu. Sitaki kuonekana muhuni, lakini sharti uwe mkakamavu ili kukulia katika mazingira hatari sana kiakili. Nilipitia haya yote.
j'ai eu tout ça.
Mais pour arrêter le racisme,
Elimu ndiyo njia ya kupambana na ubaguzi wa rangi. Nikupe mfano. Sakata la Super League. Mbona tusielekeze nguvu hizo zote kupigana na ubaguzi wa rangi? Kwa sababu suala la fedha linaamsha hisia kama ilivyo tu suala la ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi hauna madhara yoyote kifedha katika soka, na ndio sababu ya kutopambana nao vilivyo.
donc à cause de ça, on fait rien.
Naheshimu sana juhudi kama kuvaa nguo zenye maandishi ya kupinga ubaguzi, lakini tuache unafiki. Tukiwa na nia itawezekana.
De faire semblant. Quand on veut, on peut.
Dans ton livre, il y a aussi d'autres éléments
Umezungumzia kwenye kitabu chako unyanyasaji wa ngono uliopitia ukiwa mchanga. Haukuzungumzia swala hili hadi ulipofikia mwisho wa maisha yako ya soka. Mbona hivyo, au kwa sababu ya familia yako?
après ta carrière, entre le moment où ça a eu lieu et le moment où c'est sorti.
J'ai vécu comme un lâche,
Niliishi kama mwoga. Tatizo ni kuwa unaponyanyaswa kingono wewe ndiye mwathirika, lakini pia unajionea aibu.
mais tu as honte de toi. Quand j'avais l'âge de 24 ans, la police m'a appelé.
Nikiwa na umri wa miaka 24, polisi walikuja na kuniuliza, kuna malalamishi kadhaa kuhusu mtu huyu uliyeishi naye ukiwa mchanga, kuna chochote kilichotokea? Niliona aibu hata nikakata simu. Jambo hilo lilikuwa kama mzigo kwangu nilipokuwa nakuwa. Sehemu ngumu kabisa ilikuwa nikiwa na umri wa miaka 40 kumweleza mama yangu kilichofanyika wakati huo nikiwa na miaka 13. Leo hii bado ana uchungu juu yangu na kilichofanyika.
Ce qui s'est passé.
Iliathiri sehemu ya hisia zangu. Nilikuwa nikionyesha furaha ya usoni tu tuliposhinda mataji. Kaka yangu alipofariki, mimi nilikuwa nacheka tu, watu wengine wakilia, kwa sababu kulia ni ishara ya udhaifu.
Ça, c'est un thème
Katika familia za Kiafrika na hata kwenye timu za soka za wanaume pekee, kuna mambo huwezi kuzungumza kwa sababu utasemwa vibaya. Pengine ndiyo sababu.
qu'on est fort. Est-ce que sortir ces signes de faiblesse quelque part, c'est pas possible parce qu'on va être jugé?
Tu ne peux pas être vulnérable.
Katika soka hufai kuonyeshana udhaifu kwa sababu utadharauliwa, lakini uonyeshane ukakamavu. Tunasema kuwa tunapambana kama wanaume. Mwanamume ana haki ya kulia, ana haki hiyo, lakini katika soka ni vigumu. Nilicheza na wachezaji mashoga wa mapenzi ya jinsia moja na walikuwa wanajulikana. Nilipokuwa West Ham, kuna maafisa kutoka shirikisho la soka FA waliokuja na kutuambia tuwakubali wachezaji mashoga miongoni mwetu kama wapo. Baadhi ya wachezaji walisimama katika mkutano huo na kusema, kama kuna mchezaji shoga hapa nitaondoka, siwezi kutumia bafu moja na mashoga. Hatuna uwazi katika soka.
Mais c'est là que je vois, tu vois, on n'est pas ouvert d'esprit.
Merci.
Shukran Patrice Evra. Tunaweza kukamilisha mahojiano haya kwa nukuu au usemi wa Jumatatu.
I love this game!
Patrice Evra amekuwa akijihusisha na michezo kadhaa ikiwemo ndondi. Wakati wa ziara yake ya mji wa Dakar, mchezaji huyo wa zamani wa Manchester United alijitosa kwenye mawimbi na kupata mafunzo kutoka kwa Sheikh Fall ambaye ni nyota wa Senegal wa kuteleza kwenye mawimbi.
Moi,
Siogopi kusema nilijua kuogelea nikiwa na miaka 13. Shukrani. Unaitwa nani? Hii hapa suti nyekundu. Lamin anafahamu kuwa ndio rangi yangu. The Red Devils.
Voilà, Red Devils.
Tuone kama nitakutana na papa baharini. Naenda kubadilisha. Acheni kunifuata.
Allez, je vais me changer, arrêtez de me suivre. Ah, ça c'est à l'envers?
Kumbe sijawahi kuteleza kwenye maji. Una hakika? Angalia vizuri. Una hakika imekaa visivyo?
je pense qu'aujourd'hui, par exemple,
Nafikiri kuteleza kwenye maji ni mchezo ambao umeanza kupendwa na watu wengi Senegal. Tunazungumzia sana kuhusu soka na mpira wa kikapu, lakini kuteleza kwenye maji ni mchezo unaokua kwa kasi.
Finalement.
Kuvaa nguo zenyewe kumekuwa changamoto, ni vigumu kiasi.
Dans la combinaison, c'est compliqué.
on a un rapport avec
Tunapakana na maji, ila bahari kwetu ni hatari kwa sababu huwa hatujifunzi kuogelea.
parce qu'on ne nous apprend pas à nager.
Mama yangu ataogopa sana nikimwambia aingie kwenye kidimbwi cha maji hata kama amesimama, kwa sababu ya simulizi za kuogofya.
Ces histoires. Donc je pense qu'il faut commencer avec
Nadhani ni muda mwafaka kuanza elimu kutoka umri mdogo, tuwapeleke watoto baharini chini ya uangalizi wa watu waliobobea.
avoir des gens responsables, des professionnels. Moi, je vais m'entraîner
Nitaanza mazoezi ya kuteleza kwenye maji na mwalimu wa mchezo huu. Talanta zipo na vipaji ni vingi, lakini wanahitaji msaada.
mais il faut un soutien.
Aliniambia kuwa tutakaa kwenye ufukwe na nikamjibu asante.
Utaendesha hivi na uzame chini ya maji. Nitakueleza wakati wa kupanda kwenye ubao. Utaweka mguu mmoja nyuma kwenye kidude kilichoshikishwa kwenye ubao, kisha mguu mwingine utaweka hivi.
Nimesahau kila kitu alichosema. Alinipa maelekezo ambayo yalionekana rahisi. Hakuna mawimbi, lakini utaona mtu akishindwa kutulia kwenye ubao na kuanguka majini. Lakini mimi najiamini. Nisipofanya vizuri nitamlaumu yeye.
Donc les gars, si je suis mauvais, c'est lui qu'il faut accuser.
Chochote nilichomfundisha atafaidika nacho.
Bingwa amezungumza, tuchangamke.
C'est parti. Il s'est mis debout et
Alisimama na nafurahi sana alifanikiwa. Bahari ina mawimbi sana leo.
c'était pas facile.
Haikuwa rahisi. Ushauri wangu kwa watoto na watu wote katika taifa langu ni kuwa wajaribu mchezo wa kuteleza kwenye maji. Ni raha sana. Ukweli, nashukuru sana.
Le sport, ça représente pour moi la joie.
Michezo ina maana kubwa kwangu, inakufanya kuwa huru, unafurahi na kumshukuru Mungu kwa mandhari. Kuna watu wengi ambao hawana uwezo wa kufurahia haya, ndio sababu ninaamini watu kufurahia maisha. Nimefurahi sana kuteleza kwenye maji. Nilikuwa kama mtoto wa miaka 5, alinitizama na tukacheka. Nilidondoka na nikacheka.
Je rigolais. Un moment.
Aliniambia nisimame, lakini niliposimama wimbi lilikuwa tayari limepita. Nimekunywa maji ya bahari, lakini ilikuwa furaha kuwa hapa. Najivunia taifa langu, najivunia kuwa nimetoka Senegal. Asante sana.
Mais je suis fier, je suis fier de mon pays, je suis fier d'être sénégalais. Et merci, merci les gars.
Ingawa bado kuna kipindi cha miaka miwili kabla ya michezo ijayo ya Olimpiki, tayari wanariadha wengi wanafanya mazoezi makali wakijiandaa kwa michujo ya kufuzu kushiriki michezo hiyo itakayofanyika mjini Paris, Ufaransa. Mmoja wao ni Ayane Suleiman kutoka Djibouti. Yeye ni miongoni mwa wanariadha 25 wanaosaidiwa na serikali na pia kamati ya Olimpiki ya Djibouti katika mpango unaojulikana kama kampeni ya mwaka 2024, huku nchi hiyo ikidhamiria kuzoa medali zaidi. Suleiman kwa sasa hivi anafanya mazoezi katika eneo la Iten nchini Kenya. Ripota wa BBC Michezo Afrika Michelle Katami alikwenda kukutana naye.
My name is Ayanle Suleiman Hassan.
Jina langu ni Ayanle Suleiman Hassan kutoka Djibouti.
Djibouti is in the East Africa, is closing Ethiopia, Somalia, small country,
Djibouti ipo mashariki mwa Afrika na inakaribiana na Ethiopia sambamba na Yemen. Ni nchi ndogo iliyo na mchanganyiko wa watu, kuna Wasomali, Waarabu na hata wazungu waishio humo.
and many people is European who live there.
Ni nchi nzuri lakini ina joto.
Nice country, but it's hot. When I run, I'm so happy. I'm proving my life.
Ninapokimbia ninafurahi.
I have family in Djibouti.
Maisha yangu yanaimarika.
My life is athletics.
Sasa nina familia. Maisha yangu yamebadilika.
Djibouti is not too big.
Riadha nchini Djibouti sio kitu kikubwa, lakini kama miaka 20 iliyopita tulikuwa tunakimbia marathon.
20 years running
Ahmed Salah alikimbia muda wa saa 2 na dakika 7 akashika nafasi ya 3 kwenye Olympic, kisha Djibouti ikaacha riadha.
running 4-7. Then country Djibouti lost the dome. Just 2018, I'm watching
Mwaka 2008 nilikuwa namtazama Kenenisa Bekele na wanariadha wengine katika Olympic kwa sababu wakati huo sikumfahamu mtu mwingine katika riadha.
Before I'm playing football, I'm playing
Kabla ya hapo nilikuwa nacheza soka. Nilicheza timu ya taifa chini ya miaka 20 na nilikuwa mzuri. Naishabikia Barcelona, lakini katika ligi kuu ya England naishabikia Liverpool.
support Barcelona, but the Premier League I'm Liverpool. African Cup I'm supporting Masar.
Michuano ya Afrika namshabikia Mo Salah na Misri. Kisha siku moja nikakimbia kilomita 5 kujifurahisha tu.
One day 5 kilometers.
Nilipoanza kukimbia, lengo langu lilikuwa kushiriki half marathon nchini Djibouti, lakini sikujua mashindano mengine ya nje kama Diamond League au hata mbio za ulimwengu.
When I start running,
Mwaka 2011 nilishinda ubingwa wa nchi za Kiarabu na tangu hapo sikurudi tena nyuma.
one time I'm running Continental Cup, I'm
Wakati fulani nilikuwa nakimbia katika mashindano ya Continental Cup nikiwakilisha Afrika. Ilikuwa siku ya kufana sana, sijaisahau na sitaisahau. Nilijisikia kama bingwa wa Olimpiki wakati huo kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kuiwakilisha Afrika.
Africa.
Athlete is a difficult that one.
Riadha ni ngumu. Wakati mwingine unaweza kumaliza miezi 9 haujaona familia yako kwa sababu nafanya mazoezi na kupumzika. Lazima uwe na nidhamu. Napapenda hapa. Kila asubuhi unawaona wanariadha wengi wakifanya mazoezi. Hata unapokimbia polepole, unawaona wanariadha wengine wenye kasi sana. Kisha siku inayofuata na mimi naongeza kasi.
This year I'm focused on World Championship in Eugene, Oregon.
Mwaka huu nazingatia zaidi mbio za ulimwengu mjini Oregon.
Djibouti government is my president. They support me,
Rais wa Djibouti ananiunga mkono, analipa kila kitu. Pia rais wa kamati ya Olympic inabidi nimshukuru kwa usaidizi alionipa.
everything does lady.
It's a long journey.
Ni safari ndefu na ngumu. Olympic si mzaha. Lazima tuwe na maandalizi mazuri, sio katika mazoezi tu, lakini pia katika mipango na kimawazo kwa timu yetu. Ayanleh mwenyewe alichagua kufanya mazoezi na wanariadha wa Kenya, haswa katika eneo la Iten kwa sababu amesoma na kusikia kutoka wanariadha wenzake wa Djibouti, wa Ethiopia na wa Kenya kuhusu Iten ilivyo.
How Iten is.
But I don't know how I'm run with
Sijui nitakimbia vipi nitakapoanza mashindano ya mbio hizo, lakini natumaini nitafanya vizuri.
Suleiman is a
Suleiman ni bingwa wa riadha. Anaweza kuingiana na kutangamana na kundi lolote la wanariadha. Yeye ni kiongozi.
any crew. So he's a leader.
the Djibouti dream is in
Ndoto ya Djibouti ni kushiriki katika mashindano makubwa ya riadha na kushinda dhahabu katika Olympic na mbio za ulimwengu.
Ili kuzungumzia swala la umuhimu wa ufadhili wa serikali za bara Afrika katika kufaulu kwenye michezo ya Olimpiki, tunaye Evelyn Wata ambaye ni mwanahabari wa kituo cha michezo ya Olimpiki mjini Madrid. Karibu Nairobi, Evelyn, na haswa hapa Michezo Afrika.
Asante sana Lynn kwa mwaliko.
Na tuzungumzie Suleiman. Umetazama Suleiman akishiriki katika baadhi ya mashindano na pia umefuatilia safari yake kwa karibu sana.
Hiyo ni kweli. Mara ya kwanza nilipomwona Suleiman nilikuwa naye huko Urusi katika mashindano ya riadha ya dunia ambao alishangaza watu wengi aliposhinda medali ya shaba. Hatukutarajia mwanariadha kutoka Djibouti kushinda medali ya shaba. Kwa hivyo wakati huo tulimwangazia sana kuwa huu ni nani, ametoka wapi, na tulimwona alikuwa na miaka kama 20, 21, na tuliona ni kijana anaye talanta sana. Kitu cha kilistajabisha wengi, hata sisi wanahabari, ni kuwa alikuwa anakimbia mbio za mita 800 na mbio za mita 1500 ambayo ni ngumu sana kwa sababu tunajua mbio zote hizo ni mbio tunaposema kwa kizungu technical, mbio technical. Kwa hivyo ilikuwa ni tulijua huu ni kijana ambaye ataenda mbali, na tukamwona tena katika mashindano ya Olimpiki huko Rio, tena tukamwona mwaka uliopita huko Tokyo. Kwa hivyo ni kitu tunachojua tu ni huko Paris, usishangae ukimwona katika medali, aidha amepata medali ya shaba ama hata ya dhahabu.
Aki basi, na Suleiman ni kati ya wanariadha 25 walio chini ya ufadhili wa serikali ya Djibouti. Ni udhamini ambao tuseme unatafuta kuweza kuwasaidia wanariadha kupata mafanikio katika michezo ya Olimpiki. Unadhani una umuhimu kiasi gani, yani tuseme ufadhili huu?
Anastahili sana kupata ufadhili huo kutoka kwa serikali yao ya Djibouti. Nakumbuka hata alipotoka Urusi, Djibouti, wanajibuti wote walienda kumlaki pale katika uwanja wa ndege ya Djibouti.
Na Evelyn, unafahamu labda tuseme kuna mataifa mengine ya bara Afrika ambayo unaweza ukazungumzia na kusema kwamba yanawekeza na yanatoa ufadhili mkubwa na kufanya matayarisho ya Olimpiki vilivyo?
Kama Mkenya ndaanzia nyumbani. Kenya ni tunaangazia sana michezo ya Olimpiki, lakini pia kuna serikali za kama Senegal, kuna Ethiopia, Afrika Kusini, hata hizi Mali wanaangazia sana. Hata Nigeria wamekuwa wanashangazwa sana kwa vile hawakufanya vizuri katika michezo iliyopita ya Tokyo, hata Rio. Kwa hivyo wameweka bajeti tayari kwa kusaidia wanariadha wao wa kujitayarisha katika mashindano ya Paris 2024.
Na ni miaka miwili tu ambayo inasalia tuseme kwa sasa, lakini Evelyn, basi ni muhimu kiasi gani yani kwa mataifa kuweza kujiandaa mapema ama kujiandaa katika muda ufaao?
Ni muhimu sana kwa sababu unajua kuwa mwanariadha ambaye ameshiriki katika michezo ya Olimpiki inakufungulia milango nyingi.
Unapata mwanariadha akishakuwa na hiyo akishaitwa mwanariadha wa Olimpiki anapata kualikwa katika mashindano mengi zaidi.
Basi shukran sana Evelyn kwa mchango wako na kwa muda wako, but also mchango wako hapa Michezo Afrika.
Asante Lynn.
Naam, mnamo Januari mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast Hassan Kamara alijiunga na timu ya Watford inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza na kuwa mchezaji wa hivi punde kutoka Afrika kujiunga na ligi hiyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 amechezea taifa lake mara 6, huku mechi ya mwisho ikiwa ya kirafiki dhidi ya England ambapo walipoteza 3-0 ugani Wembley mwezi Machi. Kamara alizaliwa na kukulia Ufaransa licha ya wazazi wake kuzaliwa nchini Mali. Michezo Afrika ilizama kujua ilikuwaje basi akafikia kuiwakilisha Ivory Coast japokuwa hakulifahamu taifa hilo vizuri kabla ya kulichezea mara ya kwanza kabisa mwaka jana.
Jouer en Première Ligue, c'était
Ilikuwa ndoto yangu kucheza katika ligi ya Premier. Nilifurahi sana kutimiza ndoto hii, japokuwa sio mwisho.
atteindre cet objectif-là. De base, je suis de Paris.
Nimetoka Paris, niliwahi kuchezea timu ya Reims na Chateauroux. Hali ya hewa huko ni sawa na London. Kuna tofauti kati ya Nice na London. Miale ya jua inaleta furaha, huwezi kulinganisha na chochote. Kwangu haijalishi kwa sababu nafahamu maisha ya kazi yetu ni mafupi na sijaja hapa likizo. Baada ya maisha ya soka nitakuwa na uwezo wa kusafiri popote nitakapo, lakini kwa sasa nguvu zangu zote naelekeza katika soka.
Je pourrais aller où j'en ai envie. Il y a pas.
Hamna kutumia uchawi au ujanja. Tutajaribu iwezekanavyo kushinda mechi kwa sababu lengo letu kuu ni kusalia katika ligi. Nilikuja mwezi Januari kuisaidia timu kusalia katika ligi ya Premier.
Quand j'avais
Nikiwa na miaka 11 kulikuwa na shindano la kimataifa lilokuwa likiitwa Danone Nations Cup kwenye runinga.
à la télé, il y avait la Danone Nations Cup.
Lilitangazwa kwenye runinga kuwa shindano hilo litaandaliwa uwanjani Parc des Princes.
Chaque pays est représenté. Chaque pays est représenté. C'est comme une compétition internationale.
Niliwalazimisha wazazi wangu kunipeleka huko.
Et à la télé, il mettait que c'était au Parc des Princes.
Nilipofika, niliuliza timu kutoka Ujerumani kama wanaweza kunijumuisha kwenye kikosi chao.
J'avais forcé mes parents à m'emmener au Parc des Princes. Et arrivé là-bas, on avait demandé à aller jouer, je crois.
Haikuwezekana na haingewezekana, lakini hatua hiyo inaashiria jinsi soka ilivyokuwa na maana katika maisha yangu.
Ça n'a pas de sens, mais j'étais jeune j'avais demandé de jouer avec eux, mais c'était pas possible. Mais pour dire à quel point le foot, c'était toute ma vie, quoi. Dans les faits, mes deux parents, ils sont d'origine malienne.
Wazazi wangu wote wawili walizaliwa nchini Mali, lakini familia yangu ilihamia Ivory Coast vizazi vingi vilivyopita.
Et ça fait plusieurs générations qu'ils habitent en Côte d'Ivoire. Donc, on peut considérer que je suis ivoirien. J'étais allé
Najichukulia kuwa raia wa Ivory Coast.
ça.
Nililienda Ivory Coast mara moja nikiwa mtoto wa miaka 4 au 5.
J'étais retourné en 2018.
Nilirudi huko tena mwaka 2018. Nilianza kuhusika katika timu ya taifa mwaka 2021 mwezi wa 6.
Du coup, j'étais avec eux une fois vraiment
Nilikuwa huko mara moja kama mtu mzima kabla ya kurudi na timu ya taifa.
Mais j'étais allé 2 ans avant. La Côte
Ivory Coast ni taifa ambalo wananchi wake wanapenda kusakata densi na kuimba. Nilipojiunga na timu ya taifa nililazimika kusakata densi kidogo. Sikufanya vizuri sana kwa sababu sijui kucheza densi, lakini ilifurahisha.
on n'a pas fait le travail. Après, pourquoi on n'a pas fait le travail?
Hatukufaulu vizuri na kuna sababu nyingi za kuelezea ni kwa nini.
Qui l'explique, mais ça reste
Soka ni mchezo unaohusisha nguvu za timu na unahitaji kujituma.
Donc je pense
Ivory Coast imepewa jukumu la kuwa mwenyeji wa AFCON mwaka 2023.
qu'on a la chance d'avoir l'opportunité
Kabla ya kufika huko, tutatathmini tulichokosea na kurekebisha mambo kadhaa ili kuonyesha matokeo mazuri mwaka 2023.
et montrer une meilleure face en 2023.
Tunamtakia kila laheri. Naam, ni hayo tuliyokuandalia katika Michezo Afrika wiki hii, lakini kumbuka kwamba tovuti ya bbcswahili.com ina habari zaidi za michezo. Mimi ni Lynn Wachira nikiwa Nairobi. Kwa heri.